Karibu kwenye wasilisho letu la leo, na mada yetu ni ya kuchekesha kidogo. Ni mada ambayo tunataka tuipeleke kwenye mjadala, na kwa hiyo hatutaipa jina, tuipeleke kwenye mjadala, na mjadala ndio huwa chanzo cha kuibua utafiti. Kwa nini kitu fulani kinafanyika, kwa nini hakifanyiki, kwa nini hakiwepo. Hii mada inatokana na malalamiko kwamba wanaume wengi waliooa hawasemi asante baada ya kula chakula kilichopikwa na wake zao. Kwa hiyo hili ni swala la kitafiti, lakini maelezo yake ni hayo kwamba na mimi tumeuliza wanawake wawili watatu wanne, akasema kwa kweli mimi sikumbuki mume wangu aliniambia lini asante kwa chakula. Na wanaume nao wanasema sasa namshukuru kwani amefanya nini? Sababu kwani si amepika, asema huo ni wajibu wake, halafu chakula chenyewe nimenunua mimi. Lakini katika misingi ya kawaida, kila mtu aliyefanya kitu anapaswa kupewa zawadi inayostahili. Inaweza kuwa mbaya zawadi hiyo au nzuri. Kwa mfano, tunaposema zawadi inayomstahili, kwa Kiingereza tunasema kuna rewards na punishment. Sawa, kwamba kwa kila kitendo anachofanya mtu anastahili kupewa zawadi au kulipwa kitu ambacho ni zawadi au shukurani au adhabu nyingine inayostahili. Kwa mfano, kama mtoto amefanya kazi nzuri darasani kwake, kwenye masomo yake, kwenye mitihani yake, unampongeza, asante, umefanya vizuri, hata kama wewe ndio uliyemzaa, wewe ndio unayolipa ada, lakini walau sio wewe uliyefanya huo mtihani, na hiyo ada yako sio iliyofanya huo mtihani. Huo mtihani umefanywa na mwanao. Kwa hiyo akija ukiona matokeo unamshukuru na kumpongeza. Lakini akifanya vibaya unamnyima hiyo pongezi na unampa karipio. Kwa hiyo hiyo nayo ni zawadi kapewa, ama ya hongera ama ya karipio. Sasa tukirudi kwa hawa watu kwa kwenye ndoa na familia na nini, watu kawaida, kupika, yani kutayarisha chakula, kukipika, kukipakua na kukitenga mezani ni tendo ambalo linahitaji kuambiwa asante kama limekwenda vizuri au karipio kama halikwenda vizuri. Sasa ni kitu gani sasa kinawafanya hawa wanaume, wanaume wanaitika, ni kitu gani kinawafanya hawa wanaume sasa waone kwamba hawawezi kusema chochote, hawasemi asante wala hawasemi sijakipenda chakula, baada ya wake zao au baada ya wake zetu kutayarisha, kupika, Na kukitenga mezani na kutuambia karibu chakula. Sasa tunajaribu maswali mengi yanakuja. Je, ni ubabe wa wanaume ndo chanzo cha hili? Je, ni mazoea? Au je, ni wanaume kuchukulia poa tu kwamba wala hawawezi kuona kama kuna kitu kimefanyika? Je, hili jambo limejengwa kwa misingi yetu ya kimila? Ndio hizo ambazo mila labda wanasema ni mila potofu au ni malezi mabaya? Kwa nini hili jambo linatokea? Je, ni sababu siku hizi wake zetu sio wanaopika? Lakini hata kama sio wanaopika, hawa wake zetu ndio wanawatafuta nadhani na hao wanaopika, na wanapika kwa maelekezo yao. Je, sababu ni ipi hasa kwenye jamii yetu hii? Sijui kwa mataifa mengine na jamii zingine huko Ulaya na wapi na wapi, sijui kama wao, bahati nzuri wao wana zamu za kupika. Kuna wakati mwanamume anapika, kuna wakati mwanamke anapika. Tunapaswa sasa tulinganishe, tufanye comparative study. Je, na Ulaya kule inatokea hivyo? Na kama haitokei hivyo ni kwa nini? Lakini kwa nini tunatoka katika ile misingi ile kwamba mtu yoyote aliyekufanyia chochote, hata tuseme kwa mfano umedondosha kalamu au umedondosha hela na mtu akakwambia umedondosha hela yako au umedondosha simu yako, akakuokota akakupa, je, hastahili kuambiwa asante? Kwamba asante kwa kunitahadharisha, kunipa tahadhari kwamba nimedondosha simu yangu, na asante kwa kuiokota na kunipa mkononi. Kwa nini tunakuwa wagumu wanaume? Kwa nini tunakuwa wagumu kuna mioyo yetu ya namna hiyo kwamba hatuwezi kusema asante? Na naliona katika hili utaliona limekwenda mbali zaidi. Unajua, tukiona jambo linatokea tunajua ni tatizo linatoka kwenye malezi yetu tunayoyafanya mitaani, nje ya majumba yetu, ni uwakilisho wa tunachofanya kwenye miji yetu. Ndio maana tunaona sasa hivi kuna watu wanachukizwa, na bahati mbaya sana wote waliochukizwa ni wanaume, kwamba wanaposema mama katoa hela ni jambo linawakera na linawachukiza. Wanasema ile hela ni yetu, imetokana na kodi zetu. Lakini huwa na utani tu mmoja kwamba wanaume tunajua firigisi tunajua sisi ndo tunakula firigisi tukichinja kuku nyumbani, lakini ni wanawake wanaoamua tuile kwenye chakula cha mchana, mlo wa mchana au mlo wa usiku. Sasa usipoiona firigisi mchana ukampiga mkeo, kwa nini firigisi iko wapi? Akakupeleka kwenye friji au kwenye chungu akasema iko humu, nimepanga uile jioni usiku. Sidhani kama utakuwa na nguvu za kumpiga, kwa sababu haijasema tukishachinja kuku tumule hapo hapo. Kwa hiyo unaona hii ni tabia ambayo ya wanaume ya kuona kama wanawake hata katika matendo yote wanaofanya hawahitaji kupewa asante na shukuru na kwenda na namna. Na tunaona hivi vitu saa hizi katika maisha yetu, maneno haya magumu, maneno yafuatayo yamekuwa magumu sana: samahani, asante na nakupenda. Yamekuwa ni maneno magumu sana. Yaani watu wanayachukulia ni maneno Ni maneno poa tu, kila mtu unamfanyia hivi anapita tu, unampa huyu kitu anapita tu. Yaani tumekuwa jamii ambayo inaishi kichokora chokora chokora hivi. Yaani kila mtu anaona anachopewa, anachotendewa, anachofanya nini ni haki yake na alistahili kupata. Kwa hiyo hawezi kusema asante, nashukuru, nakupenda, nafanya nini. Ni mambo ambayo yanako, ni utamaduni ambao sio sahihi, kwa sababu tumesoma na sayansi imeonyesha na kuna maarifa ya kutosha na mapitio ya kutosha yanayothibitisha kwamba ni vizuri kwa kila tendo la binadamu liweze kulipwa kwa stahiki inayostahili. Kama ni zuri tuseme asante, kama ni baya tuseme, tutoe adhabu kwa hilo tendo baya lililofanyika. Sio sahihi, na tunavunja mambo matatu. Tunasema tuna uumbaji nature, tuna sheria za asili natural laws, tuna social construct, sisi wote tumekubaliana nini na matamanio yetu. Kwa unaona hivi vyote sasa hizi tumevitenga, tumebakia matamanio yetu. Kila mtu anafanya analoona kwake linastahili kufanya. Hiyo sio sahihi, na sisi kama wasosiolojia wajibu wetu ni kuifanya jamii itambue wajibu wake na itekeleze wajibu wake. Kila mwanajamii atambue nafasi yake na wajibu wake, na wajibu wetu mkubwa ni kutoa adhabu, kutoa zawadi, yaani kutoa kwa kila tendo tunalofanyiwa, ama tuseme asante ama tusiseme, lazima tuseme chochote, kushukuru, sawa, au kusema asante au na utaliona sio katika maisha yetu tu, utaona kwenda kwenye huduma zetu, kwenye unapanda ndege, rubani anawaendesha, mnafika salama, lakini wachache labda kwa vile hatumuone. Lakini hata dereva wa gari jamani, hata dereva wa daradara tunaopanda kaamka saa 11, anaendesha gari siku nzima mpaka saa 5 usiku, anakupakia anakufikisha salama, na hakuna anayesema asante dereva kwa kutufikisha salama. Maana yake akili yake ikiwa mbovu kidogo, akaliingiza kwenye mtaro. Kama hatutakuweka kwenye boksi, tutakuning'iniza Muhimbili, Moi, ili upone hayo majeraha ulionayo. Tunakushukuruni sana. Mwisho hiyo ndo mwisho wa wasilisho letu, na kama kawaida tukuombe kwa Kiingereza chenye lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania, please don't forget to subscribe, share and comment.